Lakini kubwa ni wasisitize wanafunzi wote kuzingatia nidhamu na maadili ya taifa letu. Nchi yetu ina utamaduni wake. Kwa hiyo vijana tuache kuiga utamaduni wa watu wengine. Tuwe wazalendo, tulitambue taifa letu na tuishi kwa maadili ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana vijana kutambua kwamba nchi yetu inawategemea ninyi vijana sasa na hata baadaye. Kwa hiyo tunapokuwa na utandawazi, tutumie utandawazi katika kuleta maendeleo, lakini tusitumie utandawazi katika mambo ambayo hayana tija kwa taifa letu. Huo ndio wito wangu kwa vijana. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa shule na walimu wote kusimamia kwa weledi malezi ya wanafunzi, ikiwemo kuimarisha kitengo cha malezi na ushauri nasaha. Nitumie nafasi hii kukemea vikali vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinafanywa na baadhi ya shule, walimu katika shule zetu. Tumeshuhudia shule ya St. Florence ambayo mwalimu anafanya vitendo vya udhalilishaji. Serikali haiwezi ikavumilia vitendo vya namna hiyo, na serikali pia haiwezi kuvumilia kuwa na shule ambazo hazihakikishii watoto usalama wao. Unajiuliza katika akili ya kawaida, yani shule inampangia mwalimu wa kiume kuwasindikiza mabinti. Kuna taratibu zetu za kulea watoto. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha usalama wa watoto wanapokuwa shuleni, na niwahakikishie Watanzania kwa ujumla kwamba serikali itahakikisha kwamba yoyote yule ambaye anafanya vitendo vya kuwadhalilisha watoto shuleni, serikali itachukua hatua kali. Na niwahakikishie Watanzania kwamba swala la St. Florence la shule ile, wanafunzi wale ambao walikuwa wanadhalilisha watoto kijinsia linafanyiwa kazi na vyombo vya dola, na baada ya uchunguzi huo serikali itaweza kusema hatua ambazo zitachukuliwa, lakini niwahakikishie kwamba zitakuwa ni hatua kali, kwa sababu ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo niombe sana walimu tuzingatie maadili ya kazi zetu. Naomba pia tutambue kwamba sisi ni walezi. Hivyo vitendo unavyofanyia mtoto wa mwenzako unaweza ukamfanyia mtoto wako. Kwa hiyo tujitazame sana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tusimamie nidhamu, sheria, kanuni na taratibu katika utoaji wa elimu katika nchi yetu, ili tuweze kuimarisha nchi yetu na tuweze kupata vijana wenye maadili. Watoto watapata wapi maadili endapo kutakuwa na baadhi ya walimu ambao hawana maadili? Lakini sambamba na hiyo, vile vile pia tutashuhudia utoaji wa zawadi kwa shule 10 zenye ufaulu mzuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi na shule 10 katika mtihani ya kumaliza kidato cha 4. Aidha, tutakuwa na shule 10 zilizoongeza ufaulu kwa kiwango cha juu. Labda niseme sisi hatumtambui tu aliyekuwa wa kwanza mpaka sijui wa 10, kwa sababu tunajua haiwezekani shule zote zikawa namba moja. Tuna shule 16,000, lakini tunatambua pia jitihada ya shule. Kwa mfano, shule ilikuwa 16,000 katika matokeo, alafu ikaweza ikapanda mpaka ikawa 8,000. Yaani hizo ni ngazi nyingi sana, kuvuka kutoka 16,000 ukaenda mpaka 8,000. Tunatambua hiyo juhudi. Kwa hiyo pia tutazizawadia shule ambazo zimekuwa zimeongeza ufaulu, yani zimepanda ngazi za kiwango cha ufaulu kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo sambamba na wale ambao wameweza kufikia hiyo kuwa wa kwanza mpaka wa 10 kitaifa, lakini pia tunatambua wale ambao wameongeza ufaulu kwa kiwango kikubwa.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.